Sasa nataka nitoke hapa niende mpaka Kimilili pale Bukoma, niite yule mbunge wa kofia, rafiki yangu sana, lakini siku hizi ameongeza mwili, amenona sana. Mheshimiwa Didimus Barasa, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Mheshimiwa Ndindinyoro, ndoa itu wa Murang'a. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi sana kufika siku ya leo hapa, na nimefika hapa kuwaambia watu ya Murang'a na watu ya Kiharu kwamba nyinyi ndio mnaelewa mambo matatu. Jambo ya kwanza, mnajua kuchagua. Jambo ya pili, mnajua kunyoroka. Na jambo ya tatu, mnajua mahali mnanyorokea na yule ambaye mnanyoroka na yeye. You understand who to choose, who to nyoroka with and where to nyoroka to. Na niambie mjumbe wenu huyu, ukiangalia Biblia kuna watu ambao waliishi duniani zaidi ya miaka 900. Kuna wale ambao waliishi duniani zaidi ya miaka 1000. Lakini Yesu Kristo aliishi miaka 32 peke yake. Lakini ukisoma Biblia, the Bible doesn't remember those who live more than 900 years. Lakini nakumbuka kijana mmoja Yesu Kristo ambaye aliishi miaka 32 na alikuwa na mwili kama yeye yangu na hii ya Ndindinyoro, ndiyo Biblia inakumbuka kila wakati. So ukiishi duniani watu hawatakukumbuka kwa miaka mingi ambayo umeishi, lakini utakumbukwa kwa kile ambacho ulitumia kwa ile miaka kidogo ambayo ulifanya ukikuwa hai hapa duniani. Mheshimiwa Ndindinyoro, what you've done here in Kiharu is not just for the people of Murang'a and the people of Kiharu constituency, but it's for the betterment of the Republic of Kenya, because there are very many Kenyans who are learning from what you are doing here in Kiharu, and we are replicating in our individual constituencies going forward. So wakati ukitembea, ujue wewe ni kiongozi wa kitaifa, sababu ile ambayo unafanya hapa sisi tunasoma. Nimekuja hapa nikijua hapa Murang'a, zamani tulikuwa tunajua Murang'a kwa mambo mawili. Jambo ya kwanza, tulikuwa tunajua Murang'a kama eneo bunge ama constituency ambaye ilikuwa na viongozi shupavu kina Stanley Nyindo Matiba, wale ambao walipigania ukombozi wa taifa letu la Kenya. Jambo ya pili ambayo Murang'a ilikuwa inajulikana nayo ni kwa sababu ya wamama walikuwa wazai watoto mpaka watu walikuwa wanafanya maandamano kwa barabara hadi watoto wapatikane. Lakini nimefanya uchunguzi, nimeambia ya kwamba wakati hiyo watoto walikuwa wazaliwi kwa sababu walikuwa mzigo. Ukizaa mtoto school fees ilikuwa ya gharama ya juu, lakini vile masomo bora imekuja, nimeambiwa hapa Murang'a nyinyi ndio mnaongoza kwa kuzaa watoto because you know the children you are giving birth have a future sababu ya masomo bora kama hii. Na nimekuja hapa nimehesabu watoto, nimeona wamama 30 wajawazito, nimeona mama mwingine ako hapa ako na mtoto.